Biggest boss, Rick Ross, first Rolls Royce with stars in the ashtray. So when I
Ibana, rapa na mfanyabiashara wa kinywaji cha Belaire basi kutoka huko Marekani, yani anaitwa Rick Ross wa Marekani, na yeye pia amevuta ndinga mpya ya kifahari aina ya Rolls-Royce Spectre ya mwaka 2025 ambayo gari hiyo inakadiriwa kuwa na thamani ya dola za Kimarekani 700,000. Sasa hapo utajiuliza kwamba dola hizo za Kimarekani 700,000 kwa kibongobongo itakuwa ni sawa na shilingi ngapi? Sasa dola 700,000 za Kimarekani ambako huku kwetu basi ni sawa na Tanzania shilingi B2 za Kitanzania, ambazo hapo Kitanzania basi ni pesa kubwa sana ya madafu, ambayo basi utakuja kugundua kabisa kwamba ni pesa nyingi sana kwa Marekani huyo basi kuweza kununua gari hiyo. Rick Ross anakuwa ni star wa kwanza kabisa kununua gari la aina hii la kifahari kabla ya kuachiwa rasmi sokoni, kwani aliweka pre-order mapema katika kampuni hiyo ya Rolls-Royce, ambayo basi kwa hivi sasa hii ni moja kati ya star ambaye anatisha katika miji mbalimbali huko nchini Marekani pamoja na nchi nyingine nyingi, kwa gari hii mpya ambayo basi kwa hivi sasa hamna star yoyote mpaka kwa hivi sasa ambaye ameweza kuimiliki gari hiyo. Kama ulivyoona ni moja kati ya gari ambayo ni ya kifahari sana na ni gari ambayo ina utofauti mkubwa sana tofauti na Rolls-Royce zingine ambazo zimepita. Hii ni Rolls-Royce ya 2025 ambayo ni ijayo, sio ambayo imeshatoka. Basi bana, kulingana na utajiri wake ambao huwa anaendelea nao na mambo mengine mengi ambayo anayafanya, lakini bado anazidi kununua magari tofauti tofauti katika mji na masaa tofauti tofauti ili tu kuweka thamani ya jina lake katika miji. Basi bana, Mr. Konazera kwa muda huu ni Harmonize News. Bye bye for now.